Wengine wetu wanafikiria ni hali ya kishetani wanaposikia hali ya utambuzi wa roho. Mgeni wangu alikuwa na maono kutoka kwa Yesu ambayo alimuonyesha ya kuwa kuna utabiri 7 ya utambuzi wa roho ambayo labda haujasikia kuyahusu. Zingine zitakuwa za muhimu kwako, zitaweza kubadilisha hatima yako. Karibu Roho Mtakatifu. Tembea na utembee. Mgeni wangu Demonte Edwin ambayo alikuzwa katika familia ya Kibatista na hali isiyo ya kawaida ikachukua ushukani. Demonte, tuambie kuhusu maono ya masaa 4 uliyokuwa nayo. Basi nilikuwa nikilala kitandani mwangu na kitu kilikuwa tofauti usiku huu, na nilikuwa na hali isiyokuwa ya kawaida katika nyumba yangu, na muda si muda niliweza kusikia jina langu, na hakika nikaangalia nikaona ya kuwa kulikuwa na malaika ambayo alisimama kando ya kitanda, na singeweza kuangalia malaika huyo kwa mara nyingine, manake nilihisi uwepo wa Bwana. Na kwa ghafla nikaona nuru ambayo ni kama ilitoka kwa Mungu ambayo ilinijia, na kighafla mwili wangu ikabadilika na nikaanza kuona vitu kwa hali ya kiungu, nikaanza kuona vitu yajayo, na ningerudi kuchukua mwili wangu jinsi malaika anaweza kufanya, na uwepo wa Bwana ingali bado ilikuwa. Na nikawa na ndoto, nuru ingekuja na inipige tena, alafu mwili wangu ingebadilishwa tena ilekwe hali ya kiroho na nikaweze kuona yajayo. Kwa mfano niliweza kuona Bullen Hall wakati ilianguka chini, na nilipoiona kwenye runinga nikakumbuka, nikaanza kulia, nikana kwamba nilijua ya kuwa hali hayo ya Mungu yalikuwa yanaenda kufanyika, manake niliweza kuiona na sikujua yamaanisha nini. Hiyo ilikuwa saa 1. Na nini ilifanyika ilipofika saa 4? Familia yangu ilipitia hali magumu. Wazazi wangu walitalaka, na mama yangu alipoondoka tukaenda kuishi kwa anko zetu. Lakini nikaanza kuchukua muda mingi kutafuta uso wa Bwana, na usiku moja uwepo wake uliingia katika chumba cha kulala, na Yesu Kristo akaingia na neno lake likaja kwa uhai, na nikatoka kitandani na nikamsihi Bwana, najua ni wewe, lakini usinifanyie mabaya. Na karudi kwa mara nyingine na akanena neno fulani kwangu, akaniambia kuhusu yajayo. Utulivu ikanijia, nikaweza kulala. Ye ilikuwa wakati ulikuwa na miaka 7. Na nini ilifanyika ukiwa na miaka 10? Wakati nilikuwa na miaka 10, familia yetu ilipitia jira magumu. Wazazi wetu waliweza kutalakiana. Basi mama yangu akaenda nasi tukaishi na anko yetu, na nikaendelea kuchukua fursa yangu kuzungumza na Mungu. Na usiku mmoja bila kujua, uwepo wake inaingia kwa nyumba yangu pa kulala, na Yesu anaingia na neno lake ikaja kwa mwili wangu, na kila kitu kikawa uhai. Nikatoka kitandani na nikambembeleza Bwana, najua ni wewe, lakini usinifanyie mabaya. Na akarudi tena kwa mara nyingine na akanena neno fulani kwangu, akanena kuhusu yajayo, na utulivu ikaja na nikalala. Na kwa miaka 17 nini ilifanyika? Kwa miaka 17 huwa naenda kanisani mara mingi, na nikaita rafiki yangu Georges, utaenda nami kanisani? Na akaniambia tuende kwa kanisa hili. Na tulipokuwa katika ibada, mchungaji alisema, Mungu ameninenea neno na nataka kufanya kitu tofauti. Tukaangaliana moja kwa mwingine, manake hatukusikia mchungaji akisema ya kuwa Mungu aliongea na yeye moja kwa moja, kuwa kuna mwanamke ambayo amekuwa kwa huduma kwa miaka mingi na hajawahi kuwa na uhusiano wa Yesu moja kwa moja. Na leo Yesu anakupa nafasi uweze kumjua na kumtumikia. Basi tukaangaliana moja kwa moja na tukasema ya kuwa hii ni ya ukweli, haya siyo yale ambayo tumezoea. Basi mwanamke wa kadri ya miaka 90 anakuja madhabahuni na anakiri dhambi zake. Na hayo niliyaona na nikashawishika, manake uwepo wa Bwana ulikuwa umejaa chumba kile. Na katika miaka zako za mwanzo za miaka 20, nini ilifanyika? Ulienda kwa kanisa la Pentekote? Ndiyo, nilikuwa nikitizama televisheni na Mungu akaniambia ya kuwa enda utembelee kanisa hilo. Sikujua kuhusu upako, lakini aliniambia kuwa enda kwa hiyo kanisa. Nilikuwa nimeenda kwa kanisa kingine ndogo, lakini wakati huu Mungu aliniambia enda kwa ile kanisa. Na adui alikuwa akinipigana akiniambia ya kuwa nisiingie kwa kanisa hile, lakini nilipoenda nilisikia uwepo wa Bwana na walianza kuhubiri na kunena kwa ndimi, wakapewa ujumbe kwa ndimi na kutafsiri, na nikahisi kana kwamba kulikuwa na Mungu na nilikuwa nimewekwa pale na hali isiyo ya kawaida ambayo ilikuwa inaendelea. Basi tukahisi Mungu mara mingi, na nikaona wale ambao kwa hakika walikuwa wamejiweka kumtumikia Bwana. Basi kulikuwa na hali ya mabadiliko maishani mwangu. Ulijazwa na Roho Mtakatifu? Ndiyo, nilijazwa na Roho Mtakatifu katika mkutano ile. Wengine wanaweza chukua mwaka kupata Roho Mtakatifu, na wengine pia wanaombewa na wanaipata hapo hapo. Mungu akaniruhusu niweze kusonga mbele, na naamini ya kuwa alikuwa na kusudi kwa ajili yangu. Ikaja kwangu kama mto iliyopasuka, na ukaanza kufundishwa kwa karama za Roho Mtakatifu. Ndiyo, nikaanza mchungaji na watu waliokuwa karibu nasi, tukaanza kufanya kazi kwa uponyaji, utabiri, na Mungu akasema ya kuwa nimekuzingira na wanabii. Nami nikauliza wanabii wako wapi? Na kwa muda mfupi kulikuwa na mviringo ya manabii ambayo Mungu aliweka na akaniweka ndani yao, na wale wale walikuwa wamejitokeza kusikiza kutoka kwa Mungu. Inawezekanaje ukiwa kijana barubaru ungesikiza Mungu kwa dhahiri? Ndiyo, hiyo ni karama, lakini haikuwa kila wakati. Najua iliongezeka wakati nilikuwa nimeanza kusoma Biblia kiwa kijana sasa, na kulikuwa na barabara fulani nilipenda kuenda ambayo watu walikuwa wanauza madawa ya kulevya. Wezi pia walikuwa wako pale. Hali ya kukosa nidhamu ndio ilikuwa imejaa kwa barabara ile. Na Mungu angenena nami nikiwa kwa barabara huo, nenda nyumbani. Na nikienda nyumbani wengine wangeshikwa nyuma yangu ama kitu kibaya kingete. Basi nilikuwa nasikia Mungu kwa siku zile na kwa hali rasmi. Na basi ilikuwaje ukawa mchungaji? Basi nilikuwa nikihudhuria ibada kanisani na Mungu alikuwa akinitumikia kwa watu kwa uponyaji na ukombozi. Na Mungu akanena nami akaniambia, wakati wako wa kuwa mchungaji imefika na kuanzisha kanisa. Na akaniambia hii kanisa nataka iwe kanisa yasiyo ya kawaida. Nataka iwe kanisa ambayo watu watakuja na watapata uponyaji na kuhisi utukufu wangu na ishara na miujiza yaweze kutokeza. Basi tukaanza kanisa, tukawa mojawapo wa kanisa wa makanisa yasiyo ya kawaida, na ukaanza kufundisha mada kama utambuzi wa kiroho, na siku moja ukawa na utembeo wa Mungu akikurekebisha. Hiyo nilikuwa katika mashariki ya Europa na Mungu akanionekania kwa maono ya usiku na akaniambia ya kuwa hiyo roho ya utambuzi wa roho Basi nilikuwa nikihudhuria ibada za kanisani na Mungu alikuwa akinitumikia kuombea watu wapate uponyaji na ukombozi, na nikahisi kuwa Mungu alikuwa anataka iwe katika hali kuu. Basi akanena nami akaniambia ya kuwa wakati wako umefika, wakati wako wa kuanzisha kanisa. Basi tukaenda tukaanzisha kanisa ya kwanza, na akasema ya kuwa nataka hii iwe kanisa yasiyo ya kawaida, mahali watu watakuja na kuhisi uwepo wako, watahisi utukufu wangu, na kuna ishara na miujiza. Basi tukaendelea tukakuwa mojawapo wa makanisa za kwanza za yasiyo ya kawaida, na ukaendelea kufundisha mafundisho kama utambuzi wa roho, na siku moja ukawa na utembeo kutoka kwa Mungu akikurekebisha. Nilikuwa mashariki ya Europa, na usiku huo Mungu alikuonekania usiku na akaniambia ya kuwa umefundisha utambuzi wa roho iko na sura nne, lakini niko hapa ili niweze kukuelezea ya kuwa umekuwa ukifundisha ya kuwa utambuzi wa kiroho ina mwelekeo aina nne, lakini nataka nikwambie ya kuwa ina mwelekeo aina saba, na umekuwa ukifundisha kwa hali isiyo sawa. Basi ilikuwa ukaripiaji kutoka kwa Mungu mwenyewe, na hakuna kitu ambacho ningefanya, ilibidi niende kuyafundisha. Na malaika akakuja kutoka mbinguni, na ilikuwa ni kana kwamba Bwana haongei, lakini ningehisi vitu vyote, na alikuwa anataka kuniachilia hali isiyo ya kawaida katika maisha yangu. Ndiyo nikaandika kitabu Utambuzi wa Kiroho. Tuambie maono moja ya kishetani ambayo ulikuwa nayo. Mojawapo ya maono ya kishetani, nilikuwa nikiombea watu wakipona, na kulikuwa na mwanamke ambayo alikuwa na shida tumboni mwake, na namwombea na nahisi upako inakuja mkononi mwangu, na ilikuwa ikimguza na kunirejea, na nikajiuliza nini inafanyika, na kaomba macho yangu kwa hali ya utambuzi wa roho, na nikaona chembe chembe ya vitu fulani, na nikajua ya kuwa inanibidi niombee uponyaji, ninafaa kuombea miujiza. Na nilipomwombea kwa ghafla uchungu ikamwondokea na akaamka. Je, una uwezo wa kutizama mtu na ujue yale ambayo yanaendelea maishani mwake? Mara mingi ndiyo. Mara mingi nimetazama watu fulani na naweza kuona na kujua nini naendelea katika akili yao. Hata watoto naweza pata naambia wazazi waende waweze kuombea watoto wao wakiwa kwa shida, na labda ni hali ya ushirikina imekuwa katika maisha yao, na Mungu aliniruhusu niwe katika hali ya utambuzi wa kiroho. Tutakaporejea, Demonte atakwambia kuhusu uponyaji ambayo hata watoto wake na wengine wengi walisema ya kuwa hii ni Yesu amekuja na hayo ishara na miujiza. Tutarejea. Demonte anajulikana kama mtu wa miujiza. Tuambie umeona nini? Basi Bwana amenionyesha miujiza tofauti tofauti na zinafanyika katika huduma tulio. Tumeona miguu zikikua, tumeona wasiosikia wakisikiza, tumeona magonjwa yakitoka mwilini mwa watu, na tumeona watu wengi wakitoka katika, na tumewahi ona hata watu wengi wakitoka kwa kochi kwa vilema. Watu wengi wanazingatia kutambua shetani. Nataka nisikize kuhusu Kutambua yale Mungu anayasema. Tuambie kuhusu utambuzi wa malaika. Napenda malaika, nawapenda manake wanatuonyesha njia ya Bwana kwanza. Karibuni nilikuwa katika ibada na nikaona malaika ambayo alisimama kando yangu na alikuwa akifanya hivi nyuma ya mtu, na nikahisi ya kuwa hiyo ni roho ya na nikajua ya kuwa hiyo ni roho ya usaliti. Nilikuwa katika kanisa ya Kimethodisti na nikasema ya kuwa mtu yeyote ambayo anang'ang'ana na roho ya usaliti aweze kukuja madhabahuni, na watu 40 waliweza kupanda madhabahuni. Sikuwaguza na nikasema, nikafanya tu yale malaika alinionyesha, nikafanya tu kana kwamba nang'oa upanga, na wote wakaanguka na waliweza kukombolewa kwa hali ya usaliti. Kuna mara mingi ambayo nimewahi sikia roho akinena, na unaweza sikia sauti ya malaika wake, na kuna yale ambayo Bwana amekufundisha vile vile, na hayo nayapenda sana, utambuzi wa Roho Mtakatifu. Kuna aina ingine ya utambuzi ambayo Mungu alikufundisha, utambuzi wa Roho Mtakatifu. Ndiyo, ndiyo, hiyo ndiyo kipenzi changu. Watu wengi wananena kuhusu yale ambayo adui anatenda, na ukijua mengi ambayo shetani anafanya, basi hautajua mengi yale ambayo Mungu anafanya. Na basi Roho Mtakatifu anatusaidia ili tukaweze kuelewa njia za Roho Mtakatifu, jinsi anafanya vitu zake, ikiwa tunahitajika kunyamaza sababu anataka kufanya kitu kisio ya kawaida, ama ni mbingu inakuja ulimwenguni na tunakosa. Basi kuna wakati ambayo tunafaa kutambua Roho Mtakatifu na kila mtu anafaa kutulia, na tunakuwa katika mazingira ya utulivu, na kwa ghafla Mungu anafanya udhihirisho wake kwa hali isiyo ya kawaida. Basi lazima tuwe waangalifu kwa Roho Mtakatifu ili aweze kutenda mapenzi yake katikati yetu. Na kila wakati ananena nasi, kila wakati ana nguvu na karama ya kutambua Roho Mtakatifu itatusaidia tuweze kuelewa hayo. Basi hili sijawahi sikia, labda imetoka mbinguni. Utambuzi wa neno ililo na utambuzi wa neno iliyo hai, Biblia. Ndiyo, ndiyo, hiyo ilikuwa ya njia kuu na imetoka kwake Bwana, na akanionyesha ya kuwa kuna wakati Roho Mtakatifu anapumua kama andiko ama kama Roho Mtakatifu, na anakuwa neno iliyo na uhai. Yesu alisema ya kuwa neno ambayo nawanenea ni roho na ni za uhai. Basi utambuzi wa neno la Mungu yaweza kuwa roho. Unapenda kufanya kazi na watoto. Niambie nini na kufanya uweze kupenda kufanya kazi na watoto. Basi tulikuwa katika mji wa Virginia, na siku ya Alhamisi usiku, bibi yangu na watoto akasema, penda kufanya kazi na watoto vile vile. Niambie kuhusu mkutano wa mwisho ambayo watoto wako walikuwa na maono. Basi tulikuwa katika mkutano katika mji wa Virginia, na siku ya Alhamisi usiku nilikuwa nikipeana ushuhuda yangu, na mke wangu analeta binti wangu kwenye madhabahu, na anasema niliona Yesu akisimama pale. Alikuwa na maono dhahiri ya Yesu, na akamwambia Kulikuwa karibu watu 2,000 na akawaambia ifanye, na kaanza kuombea watu wangeponywa, kufunguliwa na kuguzwa na nguvu ya Mungu. Siku iliyofuata nilikuwa naombea watoto karibu 20 na Mungu akasema ya kuwa ataweza kuwaingilia. Na mara kwa ghafla Roho wa Bwana iliweza kuwaingilia wote, wakaweza kushikwa na Roho wa Bwana. Hakuna mtu aliwaguza, lakini waliweza kutabiri neno. Bali watoto wangu wawili waliweza kushikwa na Roho na wakawa katika hali ya kutofahamu kwa masaa 1.5. Na waliporudi kwa fikra zao, wakatueleza ya kuwa wote walikuwa mbinguni na wote waliweza kuona Yesu. Wote walikuwa na uzoefu wa Roho Mtakatifu na wakaona mbingu pamoja, manake walikuwa wanaongea wakisema vitu sawa ambayo walikuwa wameona. Hiyo inaonyesha kitu kwa watoto wa. Hii ni Mungu alinena jambo fulani vile vile kwa binti yako. Hii ilimaanisha nini? Ninakupa macho ya tai. Hayo yanamaanisha ya kuwa unapewa macho ya kiroho ambayo utaweza kuona nayo zaidi ya kikawaida na kuona hali ya kiundani sana ya kiunabii. Nena kuhusu mahali pa utabiri. Wewe umekuwa katika hali ya utabiri. Mungu anakunenea kuhusu yale ambayo yanakuja mwaka huu. Ni yapi unayo ya kusema? Yale ambayo Mungu alinionyesha ni ya kuwa tunafaa kuombea mwili wa Kristo, ya kuwa nchi yetu, manyumba zetu, na hayo yote yako kwenye Biblia. Vile vile Mungu anasema ya kuwa mwaka huu utakuwa mwaka wa vita. Na nikisema vita, simaanishi tu vita ya kimwili, bali kuna vita dhidi ya ufalme wa shetani na yale ambayo yatafanyika kabla ya masaa zao kufika. Ikiwa haujui Mungu, basi hauna chochote. Ukijua Mungu na hayo vitu vyote vinatendeka na utabiri haya, hakuna silaha iliyoundwa dhidi yako itaweza kukushinda. Hakuna vita, hakuna, hakuna. Sema ombi hayo na mimi na uamini kwa uwezo wako. Ewe Bwana, mimi ni mwenye dhambi dhidi yako na dhidi yako peke yake ninatenda dhambi. Baba anasema pole. Najua Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na ninaomba Yesu aweze kuishi ndani yangu na damu yake iweze kuondoa makosa yangu yote na niweke huru. Asante Yesu. Jonathan, nataka uweze kuombea watazamaji wetu. Ndiyo, naweza kuona mtu aliye na shida katika mifupa miguuni pake, na Mungu anasema ya kuwa analeta uponyaji kwa mguu yako. Na nilipoketi hapa, Mungu aliniambia niweze kuombea utukufu wa njia ya kuu. Nataka tuweze kuiombea, na anasema ya kuwa ipo mwaka huu, majira huu, na itaweza kuongezeka. Na naomba katika jina la Yesu Kristo ya kuwa utakuwa na makutano na utukufu wa Roho Mtakatifu ambayo atakupa moto uchomayo na ukaweze kujua Mungu na kuwa na uhusiano.